Sasa ugomvi umehamia Iran baina ya Donald Trump, rais kutoka nchi ya Marekani, lakini pia na kiongozi mkuu wa nchi ya Iran ambaye ni kiongozi Khamenei, baada ya shambulio ambalo liliweza kuguswa na ikiwa ni kama sehemu ya majaribio ya Marekani kutaka vita bayana dhidi ya Iran, ambapo yeye kama yeye anakwambia ilikuwa ni sehemu kubwa ya kuweza kufanya jambo ambalo yeye limeweza kumpa sifa kuendelea kuwa ni kiongozi mkubwa katika nchi ya Iran baada ya kuweza kumwokoa mtoto mdogo na kuweza kujali maisha yake baada ya shambulio ambalo liliweza kuletwa na nchi ya Israeli pindi ambapo palikuwa na vita kubwa ambayo iliendelea kusambaa ndani ya siku kadha wa kadha baada ya kile kilichoweza kuonekana kwamba bado vita ilikuwa ni ngumu kwa upande wa Iran, lakini hatimaye wakaweza kuwashinda nchi ya Israel, ambapo pia na wao kutoka kwa Benjamin Netanyahu ambaye aliamini kwamba msaada wake ama mdau wake wa karibu ambaye ni Donald Trump, kama unavyojua kabisa kwamba ndo maana alikuwa ni mtu aliyekuwa anadai kabisa kuweza kupata madaraka, na ilikuwa ni lazima tu kwa nguvu, kwa vyovyote vile, ilikuwa ni lazima Donald Trump lazima aweze kupata urais katika nchi ya Marekani, licha kwamba kwa viongozi kama Joe Biden pamoja pia na hata mpinzani wake mwanamama Kamala ambaye anajua kabisa kwamba ilikuwa ni vigumu kuweza kushindana na mwamba Trump ambaye alikuwa anatumia nguvu, pesa, lakini pia na ushawishi aliyokuwa anaamini kwamba ni lazima atakuwa nao. Ila sasa hivi kinachoendelea kwamba Iran na Marekani wameanza kuchokozana, kwa hiyo muda wote na saa yote, yani kinaweza kikanuka kwa Donald Trump pamoja pia na kiongozi Khamenei. Tukutane kwenye comment.